E bwana, kipindi nataka nianze kufanya masuala ya content iliniwia ugumu sana na ilichukua muda mrefu kwa sababu nilikuwa napata kazi sehemu ya kupata vifaa. Yaani nitapata wapi vifaa vya kushutia kama taa, sijui kamera, stendi na vitu kama hivyo. Na nikipita mtandaoni ambao tunajua tunaangalia vitu, nikakuta vitu ni bei sana. Kuagiza China ikaja kugundua kwamba watu wanaibiwa sana, wanaletewa vifaa ambao ni tofauti. Aidha wanaletewa brand ambayo ameitaka ile ile, lakini nakuta kifaa kimekuja kimeharibika, na ikawa sijui wapi nitapata mizigo ama wapi nitapata vifaa vizuri ambavyo kufanya kazi yangu. Lakini nikupita pita nikafanya kukutana na GNM Cargo. Hawa jamaa wanasafisha mzigo kutoka China kuja Tanzania, na mizigo yao hawachagui aidha na mzigo mkubwa ama mdogo. So nilichokifanya ilibidi niwatafute washikaji, na upande wa China kitu ambacho nimekipenda sana kwa GNM Cargo, wana washikaji kama watatu, wanafanya kazi wengi, ila kuna washikaji watatu ambao mimi nilifanikiwa kufanya nao kazi. Kuna jamaa anaitwa Bwenga, kuna mwingine anaitwa Moi, kuna mwingine anaitwa Daudi. Hawa jamaa ukiwapata ni kama sasa hivi tunavyosema ChatGPT na vijana wa Gen Z, kila kitu inakuwa kimerahisishwa. So hawa washikaji wanakusaidia kupata kila kitu unachokitaka kwa upande wa China na wanakutumia mpaka Tanzania kwa usalama, muda mfupi, alafu ni gharama nafuu kabisa. Kwa hiyo ni kitu pekee ambacho mimi kilinisaidia kupata vifaa vyangu hivi ambavyo nafanyia kazi. Mimi ni Story.